Je, ushawahi kukadiria maisha yako iwapo ungehusika kwenye ajali barabarani? Na je, utaathirika vipi kukosa baadhi ya viungo vyako vya mwili, iwe mguu, mkono au vyote kwa pamoja? Je, ushawahi kukadiria maisha yako kama mtumizi wa mikongojo au kiti cha magurudumu? Baadhi hudai ajali haikingiki, lakini ukweli ni kwamba baadhi za kingika. Kutana na Frederick Mudhuri ambaye amehusika kwenye ajali tatu zilizomwacha hoe hai. Sheila Wanjiku ambaye safari yake ya kibiashara kutoka Kampala, Uganda ilimwacha bila mguu mmoja. Kwa Patrick Otunga, safari ya kwenda kazini kutafuta unga ilimwacha na jeraha la uti wa mgongo. Frederick Mudhuri ni mkazi wa kijiji cha Nkirimiti, kaunti ya Meru. Picha hizi zaonyesha kijana barubaru aliyekuwa akiishi maisha yake ya kila siku pasi na kufahamu yaliyokuwa yakimsubiri siku za mbele.
Gari ilikuwa mimi naendelea na hii barabara ya pedestrian na Prado ilikuwa tunaendeshana. Sasa mimi nilikuwa nyuma kidogo na ile gari ilikuwa imesimama ingoje hii inateremka ipite ndio naye iondoke ichike mkondo ya kuenda juu. Ile dereva alingoja Prado tu ipite. Mimi nilikuwa nimepita mpaka hapa, sikuwa nimemaliza. Haya, dereva akang'oa gari pu chini kwa lami. Sasa baada ya wiki moja, the next Monday, naye asubuhi nikiwa naenda kwa kioski yangu town. Sasa ndio pikipiki naye ilinipata nyuma. Hii jamaa alikuwa amenifuata nyuma na nilikuwa kando kabisa na barabara na pavement. Sasa hii jamaa nasikia anaserereti tu anakuja. Mimi kuepuka kidogo tu ni muondokee. Alipiga na ile mandigadi yake na hii kitu ya kugenyanga ndio alishika ile mguu ya wheelchair ndio ilivunjika namna ile. Na mimi nimetoka hapa mpaka huko.
I was coming from Kampala on a business trip, and on my way back, we got an accident along Mumias. It was quite a bad accident because 6 lives were lost, and I hurt both of my legs really bad. One had to be amputated, and the other one, 4 years down the line, I'm still healing it.
Ilikuwa tarehe 30 mwaka jana 2013, ambapo tulikuwa tunaenda kazi asubuhi, tulikuwa ndani ya lori na tulikuwa karibu watu 50 ndani ya hilo lori. Sasa lori lili overturn, siwezi nikafahamu brake ndio ilikuwa mbaya au nini, lakini sasa watu tukaangukiana, ndiposa mimi nikaumia mgongo.
Nikaona kumwacha ni vigumu kwa sababu hana mwingine wa kumsaidia. Nikakaa na yeye mpaka wakati huyu akapata accident ingine. Ai, nikastuka Juni moja tu. Ninaenda kibarua, ninakuja nikatafuta unga, tukakula pamoja kwa sababu sina otherwise ingine ya kufanya kazi.
Marafiki zangu wengi walitoroka sababu sasa nilikuwa sasa nimebaki sasa mtu wa kusaidiwa, na mtu ukishabaki sasa mtu wa kuomba, lazima watu wengi wataepukana na wewe.
Within 48 hours, your life changes drastically. Things you used to do, you cannot do anymore. Basic things like even going maybe to the washroom, it becomes hectic.
Licha ya masaibu yanayomsibu, Mudhuri hajakata tamaa na yeye hulazimika kuamka alfajiri na mapema kwenda kuitafutia familia yake kutoka kijiji hiki cha Ntirimiti hadi mjini Meru. Safari yake yaelekea katika soko hili la Gakoromone ambako yeye Huuza bidhaa ndogo ndogo katika kiosiki hii angalau kutafuta chakula na pesa za matibabu, kwani yeye huhudhuria kliniki katika hospitali ya kaunti ya Meru kila wiki.
Lazima maisha yaendelee. Sasa hata kama kunanyesha na huko na inahitajika kufungua kioski. In fact nafunguanga saa 12 hapa. Na mimi natoka mbali.
Changamoto za kila siku nazo si haba.
Ama nataka kwenda safari, matatu nataka kuingia, zingine zinakuja zinaweza kunipita hata gari 50.
Hapa kukaa na kaa Kibera na mtaa wa mabanda, kulingana na mtu kama mimi, iko na changamoto zake, sababu lazima mitaro ziko, kuruka hizo mitaro ndio uingie hata kwa nyumba ni shida.
Pesa yote kibinafsi naweza sema imepitisha milioni 3, milioni 3 na nukta juu yake.
Nikienda hospitali mara moja huwa inatakana nikuwe na shilingi 3,500, ikuwe pale tax na consultation fee na zile pesa zenye zinaweza gharamia madawa.
Hospitali Kuu ya Kenyatta hupokea takriban majeruhi 20 wa ajali za barabarani kila siku, tatu kati yao wakiwa watu wanaojeruhiwa kutokana na ajali zinazohusisha pikipiki.
Kuna wenye upata injury za zenye affect kichwa, kuna wale vunjika mikono, kuna wale vunjika wanaweza kuwa na fracture za ribs, kuna wale wenye kuwa vunjika miguu ama hata the pelvis pia.
Majeraha yale ambayo tunapata sana kwa ajali ni zile tunaita fractures, watu wanaumia na kuvunjika viungo zao, bones sana sana, na pia soft tissue injuries kwa sababu ya ile impact. Na katika ajali zote tunachukulia kwamba waathiriwa wote wa ajali kwa uwazi tunawasema kwamba wako na spinal, ni suspects katika kesi zote za spinal injuries.
Ajali za barabarani humu nchini ni mojawapo ya sababu za vifo vingi vinavyoshuhudiwa katika taifa hili, haswa katika mwezi wa Disemba. Manusura wa ajali zinazotokea humu nchini wengi huachwa na matatizo chungu nzima, mojawapo ikiwa kulipia gharama ya matibabu ambayo ni ya juu sana. Watoto nao pia hawajasazwa, huku baadhi wakiuawa na wengine kujeruhiwa wanapovuka barabara kwenda au kutoka shuleni. Kibwagizo ni kwamba usalama barabarani unaanza na mimi na wewe. Hivyo kumbuka,
Disability is like a club. Anyone can join at any time.